Kila mtu tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mtu ana maoni yake. Sasa mimi siwezi kwenda kumziba mtu mdomo kwa maoni yake. Kila mtu ana tathmini yake. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunatarajia yapo katika ulimwengu wa sasa, na especially sasa hivi katika hizi social media mtu ana uhuru wa kuandika anachotaka, lakini haimaanishi kwamba ni kweli. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza lolote kuhusu comments zao hizo.
Unaonekana bado ni kocha mdogo sana, labda matarajio yako hasa ni yapi katika tasnia ya soka?
Mimi lengo langu kuu ni kwamba nimeshatoka nje ya nchi na matarajio yangu ni kwamba mbeleni tena nitoke nje ya nchi niende kwenye kufundisha katika nchi zingine. Hayo ndio malengo makuu.
Kwa nini makocha wengi wa Tanzania huwa hawaendi kufundisha nje, wanabaki ndani, badala yake tunaleta makocha wengine kutoka nje ya nchi?
Sasa hilo swala la kuleta cha kwanza tuseme labda sisi wenyewe hatuaminiani. Hilo ndio la kwanza. Obviously pia ni malengo. Mimi swala la kutaka kufundisha nje ya Tanzania lilikuwepo toka awali. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo ni wewe mwenyewe malengo yako, na ukiwa na shabaha yako ni kitu fulani, basi utajaribu jitihada zako zote zitalenga katika kufanikisha hicho kitu.
Yote kwa yote, ligi imemalizika sasa, mnakwenda kwenye usajili. Mnautazamaje usajili wenu kwenye kikosi chenu, maeneo ambayo mnafikiri kwamba mkiyaboresha basi mtafanya vizuri zaidi ya msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi ya ndani?
Ndiyo, ligi imeisha, lakini wewe umeenda mbali. Kwanza tunaenda mapumziko. Asante sana.